Msanii wa Bongo Flava Rayvanny ameweka taarifa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, taarifa ambayo kidogo imegusa mashabiki wengi sana hapa kwenye comment kwa kushtushwa na kile ambacho amekiandika hapa huyu Rayvanny. Rayvanny bwana ameandika hivi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram: taarifa kwa umma, Director Kenny anashikiliwa kwa kesi ya mauaji ya video yangu mpya kesho saa 3 kamili asubuhi, muje kuona kituo cha polisi YouTube. Asante. Sasa hiko ndo ambacho amekiandika Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo limeibua hisia tofauti hapa kwenye comment za mashabiki. Huyu anasema nilijua amekufa. Huyu anasema afungwe ndani kwa muda wa masaa 24 mpaka kesho kituo cha YouTube. Huyu anasema ambaye ni Director Kenny mwenyewe ameweka emoji za kushika kichwa. Naona hapa Next Live ameweka fire kweli kweli. Huyu anasema ishakuwa vita. Nadhani kila mtu inabidi aachie kazi sasa, ndio anamaanisha hivyo. Huyu anasema sawa, lakini vipi, mbona umetutisha sana Rayvanny? Huyu anasema kiukweli nimeshtuka nilivyoanza kusoma tu nikajua jambo hili ni zito. Huyu hapa anasema jamani Rayvanny, usiona post vitu kama hivyo, tunatishana. Mimi nikajua hatuko naye tena. Huyu anasema kiukweli Rayvanny umenishtua sana, mashabiki zako next time takuwa hatuko serious na wewe. Huyu anasema Rayvanny bwana, acha utoto, huo ni utoto kabisa, umenishtua moyo mpaka kidogo nidondoke. Huyu anasema kichwa cha habari kilinitisha, emoji za fire nyingi sana. So Rayvanny bwana, hii sio kazi ya kwanza kufanya na Director Kenny. Tunaona kabisa ameshafanya project ya video ambayo inaitwa Christmas na ipo YouTube na mpaka hivi sasa ina watazamaji wengi kweli kweli, ni zaidi ya watazamaji 1,500,000. So tunasubiri kesho hiyo tuone kazi hiyo ya pili ambayo atakuwa amefanya Director Kenny itakuwa na jambo gani. Una maoni gani kupitia hiki ambacho amekiandika Rayvanny? Niachie comment yako hapa Msasa Kisasa zaidi.